Al-ibada anil ada kasawmi anil hamiyya. Nia pia inatofautisha ibada na ada. Nia inatofautisha ibada na ada. Mtu unaweza ukaamka, na mimi naweka nia sintokula na swaumu, unapata thawabu. Lakini mtu mwingine akaamka ameshiba, hataki kula, ikafika kabisa adhana magharibi ya ajala, hapati thawabu kwa sababu hakuna nia. Na hili linapigiwa taswir katika hizi nchi, hasa hichi kipindi. Hichi kipindi magharibi naingia saa 10, kishtuka tu magharibi ishaingia. Sasa mtu anaweza kaamka asubuhi iko na amepita pita, ametengeneza nyumba, amehuku na huku, wala hajanywa hata chai. Khalas, dhuhuri imeingia misali, al-asr imeingia sali, iko na shughuli, khalas magharibi imeingia. Inatokea huko magharibi inaingia, amjala hata chakula cha mchana. Si swaumu hii, si swaumu, palikosa tu nia. Sasa siku utaamka asubuhi ukaona bwana, mimi nitafanya vitu itafikia sijapata gesi ya kula mpaka saa 10. Weka tu nia, weka tu nia saumu, nia tu, upata thawabu zako. Mimi napanga natengeneza nyumba, umelala labda umeamka masaa 5, masaa 6, ndio dhuhuri hiyo. Tayari kutawaza kusali dhuhuri, kuingia chooni, kuanza kutengeneza nyumba, alasri ishaingia. Unasali alasri, malizia malizia, magharibi ishaingia, hujanywa hata chai, hujanywa hata maji. Pale kosa tu nia upate zako sawabu. Sasa pako saumu ya mardi Jumanne, pako saumu ya Jumatano mercredi. Hii ipo, ni wewe kuweka tu nia. Weka nia. Allahumma tu ya Ijumaa na ya samedi ndio inabidi usisaumu siku moja pekee. Kwa hiyo watu wenye wako katika hivi vijiji, hizi ni siku za saumu nyingi tu. Unaweza kusaumu lendi, Ijumatatu, kasaumu Ijumatano, kasaumu Ijumanne. Katika hizi siku ni nia yako tu. Kwa hiyo nia ndio inakuja kumpatisha thawabu za mtu aliyesaumu na yule ambaye ameshindwa tu kula. Bali kuna wale watu wengine wapendaga usingizi. Kuna watu wapendaga usingizi, analala baada ya alfajiri, anakuja kuamka saa 10. Kuna watu wako hivi katika hizi nchi, wallahi. Hii ni balaa. Saa 10 maanake anachanga dhuhuri na al-asri na magharibi. Huyu mchana mzima hakula, amekosa tu nia ili apate thawabu za saumu.